Bwana Yesu asifiwe. Tena ninachukua nafasi hii kukushukuru sana wewe mpendwa mwenzangu ambaye unayenitazama. Nashukuru sana, niko katika mlima wa Bwana hapa. Nimekuja kwa sababu ya kuomba, nimekuja pia kwa sababu ya mahitaji yako, nimekuja kukuombea, na ninashukuru kwamba katika mlima huu tumeona maajabu yakitendeka. Mungu amekuwa akijibu maombi ya yale ambayo tunayoyaomba, na tumekuwa tukimwona Mungu katika mlima huu, na ndio maana tunapenda huu mlima wa Kilgoris. Kila mara unapokuja hapa lazima Mungu akupe jibu, lazima Mungu akujibu kwa yale ambayo unahitaji. Wewe ambao unayopitia jambo, jua kwamba bado tunakuombea, jua bado tunaamini kwamba Mungu ataenda kukutendea tunapoleta jina lako katika mlima huu. Kwa hivyo ninashukuru sana, na pia nisingesahau kukualika kwa ibada zetu kesho. Kesho tutakuwa na ibada, tayari nimeshaombea ibada ya kesho, na Mungu amenithibitishia mambo makubwa ya kwamba wagonjwa watapona, miujiza itatendeka na maajabu yatatendeka. Kwa hivyo ninakukaribisha kwa jina la Yesu Kristo kesho katika ibada yetu. Tunapatikana maeneo ya Kisii, mji unaitwa Getare. Hapo ndipo tunahubiri, tunafanya kazi ya Mungu na tumekuwa tukiona Mungu akitenda makubwa. Na vile nimekuwa hapa, Mungu amenithibitishia kwamba kesho kuna maajabu yanaenda kutendeka pale kanisani, kuna miujiza inaenda kutendeka. Unaweza chukua nafasi yako, aidha uchukue transport yako usafiri tu kutoka mahali popote, kama utaweza kufika. Ukifika tu Kisii, kutoka pale ni kilomita 3 mpaka mahali ambapo tunapatikana. Kwa hivyo ninakualika sana na ninakukaribisha kwa jina la Yesu. Naamini kwamba hakuna kitu ambacho Mungu asichoweza kukitenda. Mungu anaweza kukutendea, Mungu anaweza kukufanyia. Na vile tumekuwa kwa huu mlima, amini kwamba vile tumemission jina lako, tumekumission, kuna yale makubwa ambayo Mungu ametenda. Na wewe uko kwa hospitali, uko wapi, unasafiri, uko na shida mbalimbali, amini Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu ni mwaminifu kwa kutenda kila kitu. So tumtumainie Mungu na usisahau kuja kwa ibada kesho, na usisahau kutufuatilia pia katika mitandao hii YouTube, mitandao ya Facebook, TikTok tunakuaga pale na mitandao yote ya kijamii tunapatikana hapo, tunafanya kazi ya Mungu. So otherwise, Mungu akubariki. Ninaposhuka kutoka kwa huu mlima, ninaamini kwamba Mungu amejibu maombi yako na Mungu anaenda kutendea kwa jina la Yesu. Unapona, unafunguliwa, unawekwa huru katika jina la Yesu. Asante sana, tukutane kesho kwa ibada. Ninaitwa Reverend Evans Matara. Karibu sana kwa ibada kesho kwa jina la Yesu Kristo. Na labda unapatikana kule mbali, huwezi fika, lakini tutatufuatilia kwa mitandao ya Facebook, utatufuatilia kwa YouTube na utapata ibada yetu na maajabu yatatendeka. Thank you so much. Shalom. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.